Hakuna watu wanatesa wafanyabiashara kama wakurugenzi.
Na huyo mkurugenzi ashindwe na alege.
Lakini AFCON imekuja, je, Watanzania wenye kudeal na hoteli wametafutwa?
Tunakaribisha maoni. Mheshimiwa, niende tu au unachagua wewe wakuu randomly?
Asante meza kuu. Naitwa Ismail Masudi, natokea Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Mheshimiwa Waziri, mimi kwanza nikushukuru, wakati unatoa hotuba yako pale kuna kitu muhimu sana ulikizungumza, na hiki ndio kinachotutesa. Huku juu kuko sawa, chini hasa kwa wakurugenzi. Hakuna watu wanatesa wafanyabiashara kama wakurugenzi. Tunaomba kwenye mpango huu hawa wakurugenzi watengenezewe mfumo wa kuwadhibiti pale wanapokiuka sheria. Wakurugenzi wengi hawafuati sheria na wakurugenzi wengi hawataki vikao na sekta binafsi. Kwa mfano, unaposema kwamba sekta binafsi itachangia 70% bila kuwadhibiti wakurugenzi tutafika 20. Wakurugenzi wa halmashauri ni tatizo kubwa sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, wanatunga sheria ndogo by law zinazokiuka hata sheria mama. Wafanyabiashara wa mazao hasa akina mama wanateswa sana na wakurugenzi. Mkurugenzi mmoja wa halmashauri ya Babati ametunga sheria ya vipimo ya kwake ya halmashauri kwamba gunia la kitunguu halitazidi kilo 100, wakati sheria mama inasema ni 105 na isiyopungua 95, na amepiga watu faini shilingi 600,000. Wakurugenzi hawa. Mheshimiwa Mkumbo, mimi najua uwezo nao kwa kushirikiana na waziri wa TAMISEMI. Mimi nilishangaa hiyo bylaw waziri wa TAMISEMI anaisaini vipi wakati nakiuka sheria mama. Kwa hiyo tunataka twende haraka kulingana na mtazamo na dira ya 2050. Lakini kwa wakurugenzi hawa tulionao, bila kuwatengenezea mfumo wa kuwadhibiti na wengine kuwafukuza kazi kwa matatizo wanayofanyiwa wafanyabiashara, hatutatoboa. Tuna shida kubwa. Swala la pili, Mheshimiwa Mkumbo, ambalo nataka nichangie ni kwamba sisi wafanyabiashara wa Tanzania hatuna mfuko wa kuwabusti wafanyabiashara wa ndani wawekeze kwenye viwanda. Hatuna huo mfuko.
Two.
Kitu hicho ni tatizo sana. Wafanyabiashara wa China na nchi zingine, serikali zao zinaweka mifumo ya kuwabusti kwenye mitaji. Hatuwezi kufikia 70% kama serikali haitaweka mfumo wa kuwaongeza mitaji wafanyabiashara na uwepo mfuko maalum kwamba mimi na milioni 500 nataka kufungua kiwanda cha bilioni 1, basi serikali ni boost na milioni 500 niweze kujenga hicho kiwanda. Hilo ni tatizo kubwa sana na linatusumbua sana kwenye mitaji. Kwa hiyo tunafikiria kwenye mpango huu hili nalo liangaliwe, namna gani tunawabusti wafanyabiashara wa ndani waweze kujenga viwanda. Wafanyabiashara wa ndani sasa hivi, Mheshimiwa Mkumbo, wanajenga magesti ambayo hayazalishi ajira. Wananunua malori ambayo hatujengi viwanda vidogo na vya kati ambavyo vitaongeza ajira na kutengeneza dimandi ya vitu ndani ya nchi ipungue kutoka nje. Tuna import kuliko kuzalisha ndani. Tubadilishe mindset kama ulivyosema, tutengeneze mifumo ya kuzalisha ndani zaidi kuliko kuagiza nje zaidi. Tunaua nchi yetu na tunapoteza ajira kubwa sana. Kwa mimi nafikiria hii tuiweke vizuri. Kwa mfano ile shilingi bilioni 200 iliyotoka ingewekezwa kwa wafanyabiashara na sisi tukaongeza bilioni 200, ingekuwa bilioni 400, tungejenga viwanda vya kutosha ambavyo vingeongeza ajira kubwa sana kuliko hizi hela kwenda kuzitawanya mtaani na hazina impact yoyote kwenye uzalishaji wa ajira pamoja na kuongeza ulipaji wa kodi. Asante sana.
Nashukuru sana. Sasa na maoni yako ni mazuri mno. Hiyo nataka nirudie. Kwa mfano pendekezo lako la awali lile la hawa halmashauri, rasimu imeeleza suru yake hiyo, imeeleza wazi kwamba kwanza kuna sheria zimependekezwa kufanya marekebisho, lakini pili tumependekeza kwenda kutunga sheria inayoitwa Business and Investment Facilitation Act ambayo itazuia mtu yeyote mwingine kutunga sheria kabla ya mamlaka fulani kujiridhisha kwamba hiyo sheria haiharibu biashara. Kwa hiyo naomba sana msome hiyo. Na hii ya pili hapa umeeleza mfuko wa uwezeshaji. Umo kwenye rasimu imependekezwa serikali kuanzisha mfuko wa kuwezesha wafanyabiashara wa ndani wadogo na wakati. Kwa hiyo baadhi ya mapendekezo yapo, ndio nasema maoni yenu naomba mjikite kwenye rasimu. Sawa sawa. Otherwise maoni yako ni mazuri sana.
AFCON imekuja Tanzania. Lakini sasa kuna wafanyabiashara wengi ambao walitakiwa wafaidike na AFCON. Ila hii AFCON haikuandaa Watanzania waweze kufanya vitu vya msingi. Kupitia wizara yako ingeweza kuwatafuta wadau wafanyabiashara wakubwa wa kuweza kukutana na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo pamoja na Wizara ya Maliasili kwa kuangalia ni jinsi gani tungeweza kufanya vitu vya msingi ili Watanzania waweze kufaidika. Kwa mfano, nataka nitoe mfano mmoja mdogo sana. Biashara ya AFCON ni mwezi mmoja tu pale. Mfanyabiashara na trilioni 6 au 7 anataka kufanya biashara. Lakini pale atafanyaje biashara kwenda kuinvest hoteli kubwa ya kitalii ya nyota 5 ama nyota 7? Issue ni mwezi moja. Je, kuna sustainable development project ambazo ziko pale zingeweza kuwasaidia Watanzania wakawa wanafanya vitu vya msingi pale hata baada ya AFCON kuisha? Kwa hiyo jambo lote la msingi la kimataifa ambalo linahusisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wajibu dhahir shakir kwamba kuwajulisha wadau ambao wataweza kuisaidia nchi kwa maslahi mapana. Lakini AFCON imekuja, je, Watanzania wenye kudili na hoteli wametafutwa? Wafanyabiashara wakubwa ambao wanadili na chakula wametafutwa? Je, wale ambao wanafanya advertisement za single crops kama avocado ambazo leo Mexico wanafaidika kwa kuuza dola bilioni 30. Je, Tanzania watu wanajua kwamba sisi tuna single crop? Je, sisi tuna mining tourism tunafanya? Kwa hiyo ningeshauri kwamba biashara yote ya kimataifa ama huduma yote ya kimataifa ambayo inakuja Tanzania iweze kuwatafuta wadau kabla ya kufanya huo mradi huo kwa mwaka mmoja ama miezi 6, watu wakaanza kupata elimu. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, kuna kitu kinaitwa intellectual property, elimu ya sheria. Nikikupa mfano, serikali ya Marekani inafanya biashara ya kuuza vinyago zaidi ya bilioni 50. Wako Watanzania hapa ambao wanafanya biashara ya kuuza vinyago. Unakuta vinyago hivi leo vinatoka Tanzania vinaenda nchi nyingine. Hatukatai ni free entry and exit ya biashara ambayo inauzwa dola 10, lakini kule inaweza kuuzwa dola 200, 300, 400 mpaka dola 100,000. Yule aliyoitengeneza hapa sanaa hii anatambulika nje ya nchi. Kwa hiyo copyrights ni muhimu kwa kuangalia vitu kama hivyo, na elimu ya msingi iwe inafika kwa wadau kwa kuweza kupata zaidi ya bilioni 62 katika nchi yetu kupitia sanaa ya uchongaji. Kwa hiyo elimu ni muhimu zaidi katika kila biashara ili biashara iendelee. Nimeona kuna mama zetu wako hapa. Kuna biashara ambazo zinazofanyika katika wilaya hizi, biashara za kuuza cosmetics, labda za kuuza nguo. Unaweza ukakuta hakuna ushirikiano kupitia Wizara ya Ardhi, Manispaa pamoja na Wizara ya Biashara katika kujenga jengo lile. Unaweza ukakuta jengo linajengwa room ndogo, kodi shilingi 800,000. Kuna Watanzania wangapi ambao wanataka kufanya ile biashara lakini wanashindwa kuafford ile kodi? Kwa hiyo ninaomba elimu ya ushirikiano pia iwe inafika kwa hizi wizara zote pale ambapo panafika katika suala la ujengaji wa ofisi hizi za kibiashara kwa maslahi mapana hawa watu wa chini. Lakini kuna kitu cha mwisho ambacho naomba nimalizie. Ushauri mkubwa ni kupitia arts and tourism. Sisi leo ni wadau wa utalii. Nchi yetu kwa mfano kama nchi zingine ambazo zinafanya sports tourism zinaingiza zaidi ya dola milioni 10 mpaka 15. Kwa hiyo ni vema zaidi ni kwamba tukawa tunashirikiana kupitia hizi wizara mbili, kukakuwepo na mfumo halisi wa kuwafundisha watu kupata capacity building ya kwenda nchi za nje na kurudi Tanzania kwa kuweza kuyafanya mambo makubwa kupitia arts and tourism, sanaa na utalii, ili hawa watu kupitia hizi wizara wakaweza wakafanya. Kwa hiyo hii ni katika vitu ambavyo nashauri, na nikiingia kule nitaweza kushauri zaidi.
Shukrani. Asante.
Asante sana.
Asante, lakini kutie moyo hiyo ya AFCON hatujachelewa. Mimi najua kule ninapotoka jimboni kwangu Ubungo, Eneo la Sinza kuna wafanyabiashara wamechangamka, wanajenga hoteli special kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo nadhani tusikate tamaa.